Kwa jina naitwa Gamariel Mboya. Mimi ni mdau katika harakati za utetezi wa haki za watu wenye ulemavu, hasa watu wenye ualbino, kwa sababu na mimi ni mhusika. Lakini pia kwa upande wa ajira, nimeajiriwa katika chuo kikuu cha Aga Khan kama meneja wa utawala.
Vipi hasa ni changamoto gani hivi sasa mnakutana nazo hususan katika kutetea haki na vile vile kutetea maisha ya watu wenye ualbino hususan katika kipindi hichi cha corona, na ni changamoto vipi ambazo pia watu wenye ulemavu wanakutana nazo?
Changamoto bado zipo kwa maana ya kwamba ukizingatia corona ilivyokuja, mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea yamekuwa yakihusisha kinga na ufikikwaji. Na kama tunavyojua, changamoto kubwa ya watu wenye ulemavu hasa watu wenye ualbino ni changamoto ya jua, ni changamoto ya saratani ya ngozi. Hizi ni changamoto ambazo zilikuwa zikiendelea, lakini kulivyotokea corona imeweza kuongeza changamoto kubwa zaidi kiuchumi, kijamii. Na kwa mfano tulijaribu kulielezea hili na tunashukuru serikali iliweza kuitikia mapema kwa kuweza kutoa accessible formats za taarifa ya juu ya kinga ya corona. Kwa sababu kwa mfano changamoto moja ya watu wenye ualbino ni uoni hafifu. Kwa hiyo yale matangazo yote ambayo yalikuwa yanatoka juu ya kujikinga na corona yalitakiwa pia yazingatie kuweza kuweka maandishi makubwa na namna mbalimbali za kuweza kuwafikia. Lakini tukiachana na hii changamoto ya corona ambayo imeingia na imeweza kuathiri masuala ya kiuchumi, hasa pia kuwajibika au kushiriki, ni changamoto ambazo zimewapata na watu wengine. Lakini watu wenye ualbino bado wanabakiwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi, kwa maana ya kwamba utendaji wa shughuli zao katika jua unawaathiri na ni lazima waweze kufanya kazi ili waweze kujitegemea. Lakini changamoto nyingine inabakia kwenye masuala ya elimu na masuala ya ajira. Ingawa kumekuwa na maendeleo makubwa sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Kwa mfano, kwa upande wa Tanzania, tangu mwishoni mwa mwaka 2015 mpaka mwaka huu tunavyozungumza, hatujaweza kusikia taarifa yoyote ambayo imehusisha mauaji kwa mtu mwenye ualbino, tofauti na miaka ya zamani.
Je, ni kwamba watu wamepata uelewa wa kutosha katika swala zima la kujali na kutetea haki za katika shughuli zenu za kutetea haki za watu wenye ulemavu wa ngozi albino, na au ili unalizungumziaje pia?
Ninachoweza kusema ni kwamba kuna mambo mawili yamechangia. Kwanza ni swala zima la uelewa na ile makelele ambayo tulikuwa tunapiga. Kwa hiyo kwa upande mmoja zile harakati za wadau mbalimbali, kwa sababu ilifika sehemu hata waganga kienyeji wale wa tiba asilia waliingilia kati wakaanza kutoa elimu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba elimu ikawa inaendelea kusogea kwa mbali zaidi. Lakini pia baadhi ya mikakati ambayo serikali iliweka ilikuwa inasaidia. Kwa mfano, kuna dokezo ambalo lilitoka kwamba kila halmashauri iweze kutambua watu wenye ulemavu, watu wenye ualbino wako wapi, wanakaa wapi, na kama wako kwenye mazingira hatarishi au hawako kwenye mazingira hatarishi. Kuna tamko ambalo siku za nyuma nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda alitoa, akasema mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au kiongozi wa kata au kiongozi wa mtaa ambako eneo tukio likitokea na wewe uko pale, basi haufai kuwepo pale. Kwa hiyo ilifanya viongozi waweze kuwajibika kuweza kutoa hamasa, kutoa elimu na kuwalinda watu wenye ualbino. Lakini mahakama za Tanzania pia zilifanya kazi kubwa ku fast track zile kesi, kwa maana ya kwamba ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kipindi kile kesi zilikuwa zinafuata mfumo wa kawaida, lakini waliweza ku fast track kiasi kwamba kesi zilikuwa, hukumu zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo watu wakawa wanaona kwamba aha, kumbe ukifanya ukatili kuna consequence ambayo ipo. Kwa hiyo ninaamini yote haya mawili yaliweza kusaidia, ingawa kupungua kwa haya mauaji hakutufanyi tubweteke. Bado tahadhari inatakiwa ichukuliwe na bado mifumo ya ulinzi inatakiwa iendelee, kwa sababu ni nchi ya jirani tu Malawi ambako kila siku bado tunasikia kwamba watu wenye ualbino wanakatwa viungo, na taarifa zinaonyesha kabisa kwamba wateja wengine wanatokea upande wa Tanzania. Kwa hiyo hii hali ambayo tunayo ni stage nzuri, lakini tusibweteke, bado tunatakiwa kuendelea kutetea haki za watu wenye ualbino na kupitia siku kama hizi kuweza kuelezea changamoto na nini kifanyike Katika kuwasaidia watu wenye ualbino.
Labda.